Unasema?
Swali langu ni dogo.
Ndio.
Wewe kama mtoto kwa mfano, sawa? Of course hauwezi kufurahia wazazi wako wakiwa separate.
Ndio.
Una namna yoyote, yani una nafasi yoyote labda kiroho au kwa namna yoyote, una nafasi yoyote ya kusimama wewe kama mmoja ya familia kuwaunganisha, yani kuwaleta kwa maombi au whatever?
Ndio.
Una nafasi hiyo yani kiroho? Ndio swali langu.
Ya kuweza kuwaombea warudiane.
Kuwaombea warudiane.
Hiyo unayo. Nafasi ya kuwaombea warudiane unayo. Unayo kabisa. Nafasi tu ambayo huna ni kuwatenganisha. Lakini ya kuwarudisha ipo sana. Unaona, kwa sababu hapo unakuwa unafanya kitu ambacho wewe unaona. Unajua wewe unaonaga babako na mamako kwa nje. Wao ndo wanajua kama ndoa yao ni nzuri au ni mbaya. Sawa? Kwa pia unaweza ukasema nakurudisha, unamuita na babako kwa jina lake, ewe Fredi. Lakini Fredi ashachoka. Mama yako wewe unamjua kama mama yako, yeye anamjua kama mke wake. Mama yako na yeye ndio hivyo. Kwa hiyo unamuunganisha na Fredi, unakuta Fredi yeye hataki tena. Ameona aache hiyo nyumba aondoke. Kwa hiyo pia katika kumwombea mama yako au baba yako, ukiomba maombi ambayo ndani yake sikia kama Roho Mtakatifu anaongozana na wewe. Usitumie hisia. Maombi yoyote unaotumia hisia utakuwa unafikiria ni Roho Mtakatifu ambaye amekuvaa, kumbe hayupo. Kwa sababu utakiwa achane. Kwa nakurudisha Fred, nakurudisha, unasema nilivuviwa na Roho wakati namuombea hao wanarudi. Kumbe ni maumivu yako, hutaki baba yako achane na mama yako. Unaona? Kwa msikilize Roho Mtakatifu. Naombea hichi kitu, lakini Roho Mtakatifu unakionaje? Ukisikia kuna ukavu, jua kabisa Fred kachoka, tumwache, tumpumzishe. Mimi nawaambia uhalisia. Wewe unamjua mama yako kama mama yako na unamjua baba yako kama baba yako. Kuna vitu vya ndani ambavyo hivi wazazi wetu hivi mnajua wangekuja wakakaa na sisi hivi pa wakasema ngoja nikueleze mkanda mzima wa mama yako. Yaani kuna nyimbo hata nani kama mama utakaa uimbe tena. Akakueleza mama yako au akakueleza mama yako, akaja akakaa akasema let me tell you kila kitu kuhusu baba yako. Unaweza hata ukaacha kumpigia au kumjulia hali unavyomjulia hali. Maana siku zote ukishajua kitu kuhusu mtu unakuwa umwangalii sawa na unavyomwangaliaga. Kwa kama amekwambia hivi, unajua baba yako aliwahi mimi kunifanyia hivi na yule mama fulani ambaye unamuonaga anakuja hapa. Ukishaambiwa hiyo sentensi, ile asubuhi ulipokuwa unaamka unasema shikamoo baba. Yaani saa hizi ukimwona ametoka shambani, yaani utakuwa unasema oh, mzee na yule mama, yaani unakuwa umpatii picha, anapita pale anaweka maji, yaani unamkadiria kwamba mzee naye ana mambo mengi. Kwa hiyo heshima yake utaipunguza. Anakwambia pale, anakwambia mwisho kurudi saa 1 hapa kwangu, unamwangalia wewe mzee. Kwa hiyo utaacha kumheshimu unapomheshimu, kwa sababu kuna udhaifu umeambiwa kuhusu yeye. Kwa hiyo ndio maana wazazi pia hawa wa kwetu wana vifua vya kustiri. Kwa hiyo ukiona anasema tu siwezi, pia jua ndio unaweza ukawa na nafasi ya kiburi kwa baba au kwa mama, lakini pia hatujui kwa undani. Ndio maana nimesema acheni hizo ndoa, kwa sababu wao ndio wanajuana. Wewe kabla hujaja wewe hiyo 98, hiyo 2020, 2005 umewakuta wale watu. Kwa hiyo huwajui kuliko wanavyojuana. Kwa hiyo sasa wewe wa 95 ukija ukisema mzee unamkosea sana mama, umjui mzee wako alipomtoa mama yako. Au kuwepo hata siku ana nani manifesto yake. Kwa hiyo waache wale wazee wazeeke wanavyotaka wao. Wewe zidi tu kuwaombea, ndio ulichopewa kuwaombea. Kwamba Mungu, kama ulisema watu hawa wasitenganishwe, na maana muombe. Na niwahakikishie hakuna ndoa ambayo itakaa miaka 15 20 mpaka mmefika hapo, alafu ndo watu waje kusema hii haikuwa mpango wa Mungu, naondoka.
Ujue tu mzazi wako kavamiwa, endelea tu kumwombea huko alipo. Lakini haiwezekani watu wamekaa kuanzia 83 afu leo hii ndio waje kusema huyu hakuwa mume wangu. Kuna mzee mmoja ambaye alikuwa na miaka, nadhani mwaka juzi alikuwa na miaka kama 97 kama sikosei. Kama sio 103, alafu mke wake ana miaka 97, akampa talaka. Hey, akampa talaka. Aligundua katika kuangalia angalia faili zake za vitabu vya zamani akakuta kuna barua ambaye rafiki yake alimwandikiaga mke wake 1900 kama 55 hivi. Kwa akamwambia fulani, marehemu tayari huyo rafiki yake alikuandikiaga hii barua, anamwambia ndio. Kwa hiyo uliwahi kutoka naye? Anasema hapana, sikutoka naye. Mbona hii barua sasa? Hapana, hatuwezi endelea, hatuwezi endelea, nenda kwenu. Ana miaka 103 na mke wake ana miaka 97. Ikabidi waende mahakamani kuachanishwa. Kwa haya mambo sio ya kuingilia kabisa. Naamini tumeelewa watu wa Mungu. Bible study ya leo tumeielewa vizuri. Naombeni tusimame.